Hallelujah.
Hallelujah.
Safari
The journey
ya ufunuo ambayo Mungu ametaka tuwe nayo siku ya leo.
of liberation that God has given us today.
Kila jambo kubwa linaanza padogo,
Every great thing begins in a small way
kwa sababu ya mambo ambayo yalianza kidogo kidogo ndani ya kanisa la Mungu,
because of the things that started small, small inside the church of God that had evil foundations of destroying
yaliyokuwa na misingi mibovu ya kuharibu utawala ulio juu ya nchi.
the dominion that is in the nation.
Wakati naiombea nchi,
When I was praying for the nation,
nikaletwa kwenye matengenezo haya,
and I was brought to this message,
kwenye matengenezo haya,
to this message,
kwenye matengenezo haya, matengenezo, reforms, or
to these reforms,
matengenezo ambayo Mungu anayataka ndani ya madhabahu yake,
the reforms that God wants on his altar in the church, in his church.
ndani ya kanisa lake. So Ezekiel 22 maandiko yanasema hivi,
Ezekiel chapter 22, the scripture says,
mstari wa 23.
Ezekiel chapter 22, verse 23.
Kabla sijasoma niseme huu ni utawala wa ajabu, unabii ambao Mungu amenisukuma,
Before I read, let me say this is a very mighty dominion.
ambao unakuja na muda mrefu, na muda mrefu nchi hii iliachwa
The prophecy that God has given that is coming. And for a long time, this country was left aside
katika hali ya
in a way that there was no move.
kutopitiwa na hukumu.
There was no the move of judgment,
Yes, visitation of his judgment.
the visitation of his judgment.
So imefika hatua
Now the time has come
ya kuvunja kila misingi mibovu
of breaking every evil foundations
ambayo imekuwa ikimpa adui nguvu ndani ya nchi.
that has been giving the devil room in this country.
Imempa nguvu adui kubwa sana
And it has given the room, a very great room to the enemy
ya kuwaweka watu wake
of putting his people
ambao wamekandamiza
that have suppressed the nation in a very bad way.
nchi hii kwa namna ya ajabu. Lakini saa inakuja na sasa ipo
The hour has come and it is here
ambayo hukumu ya Mungu inaachiliwa.
that the judgment of God is being released.
Niliona vitu vya ajabu sana
I saw very wonderful things.
wakati Yesu anashuka, ananiambia sio unyakuo, ni wakati wa kutengeneza watu wangu
When Jesus was coming, he told me, he came to me and he told me it's not the rapture time. He has come to prepare his people for rapture.
kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya unyakuo.
He has come to prepare his people for rapture.
Watu wengi wamefungwa
Most people are bound,
na wengine wako mahali wanapoabudu
and others are in the places where they worship.
wakifikiri wako sawa kwa sababu ya upotofu.
They think they are right without knowing that they are lost.
Kwa kumekuwa na apostasy, kumekuwa na ukengeufu
So there is apostasy,
wa ajabu sana.
a very bad apostasy.
Lakini wengine hawajaingia kwenye ukengeufu, niliona wanaingia
But even others who have not entered this apostasy, I saw them entering
kwa sababu ya hitaji la umaarufu,
because others were looking for fame
na kwa sababu ya uhitaji wa fedha,
and others were looking for money.
na kwa sababu ya ushawishi wa watu wasio sahihi ambao wanaambatana nao.
And because of the persuasion of the wrong people whom accompanies them.
Yes. So kuna mambo yanaendelea.
There are things that are going on.
Kuna watu wamefanya mambo ya pekee sana.
There are people who have done things.
Wamealika wageni ndani ya nchi
They have invited visitors in this nation
na kuwafanyia vituko vingi.
and did so many things that are not good to these visitors.
Fedha ambayo ilikusanywa wageni wapewe,
The money that was collected for these visitors to be given, they used the money.
waliitumia wao, wakatapeli ile jasho ya kazi yao katika huduma waliokuwa wanaifanya.
And they took the money that was supposed to be given to these visitors for the work that they did.
Lakini kitu ambacho nilikiona kiliniumiza sana
And something that I saw that hurt me so much,
ni kuona watu wamekaa sehemu,
I saw people seated in a place,
ni watu wanaoeleweka, manabii wakubwa, na ni watu ambao ni watumishi wa Mungu, wengine wanafuatwa na watu wengi,
and they are popular people, great prophets, and they are people who have a great following.
wanapanga miujiza,
And they were planning about miracles.
wanawaweka watu ambao watapewa fedha
They were putting people whom they are going to pay so that they can pretend to be lame while they are not disabled.
ili wawe walemavu wakati hawana ulemavu, ili wawe vipofu wakati hawana upofu,
So they can be blind, yet they are not blind.
ili wawe na busha wakati hawana magonjwa ya namna hiyo.
So that they have all kinds of sickness. They pretend to have all kinds of sickness that yet they did not have.
So kulikuwa na drama na vitu vingi vya ajabu ajabu ambavyo vilikuwa vinafanyika,
So there was drama and so many funny things that were happening.
na watu walishawishiwa, kwa sababu watu mara nyingine wanafuata kitu ambacho hawajui ni kweli au ni uongo.
And many people were attracted because most people sometimes follow things that they are not sure.
Kwa walikuwa kondoo ambao Yesu anawaonea huruma.
So they were sheep that Jesus pitied.
Kondoo wengi wanajua wana wachungaji, wana mitume, kumbe hawana.
Most sheep, they know that they have pastors, they have apostles, without knowing that they don't have.
Wakati fulani Yesu alisema, akawaonea kondoo akaona ni kama hawana mchungaji.
One time Jesus said he felt mercy upon the sheep because he saw they lacked.
Nasikia nguvu za Mungu wakati huu.
I feel the power of God this time.
Uso kumekuwa na ushawishi wa watu ambao ni wimbi limeanza kutoka Dar es Salaam
So there has been that wave starting from Dar es Salaam,
likaja kanda ya Ziwa,
coming to the Lake Zone,
likaenda Arusha, likaja Mbeya,
going to Arusha, going to Mbeya,
likaenda kwenye mikoa yenye neema kama Morogoro na Dodoma,
reached to these gracious regions as Dodoma and Morogoro, and started spreading to other regions like Kagera
likaanza kutawanyika kwenye mikoa mingine kama huko Kagera na maeneo mengine ambayo watu walikuwa na kiu ya kukutana na Mungu.
and other area whereby people were thirsty to meet God.
So nilikwambia siku ile uongo unatawala.
So I told you that day that lies rules.
Uongo unatawala.
Lies rules.
Wakapeleka utawala usio usahihi,
And so they took the rulership that is not right.
wakawa wanatunga vitu vya kuwapokonya watu mali.
And they were creating things so that they can take things from people.
Nabii ambao unalenga kuchukua kitu cha mtu,
The prophecy that will be created so as to take things from people.
miujiza inayotengenezwa,
The miracles that were being made.
wanapatana na waganga wa kienyeji. Niliona wachungaji wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanapatana na waganga wa kienyeji kupata nguvu fulani.
I saw pastors going to witch doctors and agree with witch doctors to get a certain type of power.
Wanatembea na pembe, wanatembea na vitunguu, wanatembea na madawa ya kienyeji
They walk with horns. They walk with the charms, evil charms,
ili kuwavuta watu kwenye makanisa yao.
so as to attract people in their churches.
Lakini wanajaribu kuwaharibu hata vijana wanaoinuka kwenye kufanya kazi ya Mungu.
They were trying to destroy even the young men who were rising in serving God.
Na sio kwamba wanatafuta toba,
And they are not just looking for repentance.
wamehalalisha maisha yako hivyo, hawawezi kupata riziki ila kwa njia ya utapeli na uongo.
They have legalized this, that they cannot get what they want unless they cheat.
Wamekuwa wapigaji.
They are cheaters and liars.
So hukumu inakuja kwa neno hili.
The judgment is coming.
Asema Bwana katika Ezekiel 22:23, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu.
God says in the book of Ezekiel 22:23, and the word of God came to me. The word of God says in the book of Ezekiel chapter 22 and verse 23.
Ndio unaweza ukaleta.
Ezekiel chapter 22 and verse 23, the Bible says, And the word of God of the Lord came unto me, saying, Son of man, say unto her, Thou art the land that is not cleansed, nor rained upon in the day of indignation.
Fitina ya manabii wake imo ndani yake.
There is a conspiracy of her prophets in the midst thereof.
So wakati nilikuwa naiombea siasa ya nchi,
So when I was praying for politics for this country,
Roho wa Mungu alinipeleka kwenye watumishi wa Mungu hapa, kama anavyosema kuhusu manabii,
the Holy Spirit took me to servants of God, just like he says here concerning the prophets,
kwamba tatizo la nchi hii ni watumishi wa Mungu,
and says the problem of this nation is in the servants of God,
kwa sababu madhabahu ya Mungu ndiyo baraka ya nchi.
because the altar of God is the blessing of the nation.
Aidha watu wana waheshimu watumishi wa Mungu au hawaheshimu,
Whether people respect the servants of God or not,
lakini wao ndio wanaamua utawala uwe sawa.
but they are the ones who decide the administration or the leadership to be okay.
So anasema fitina ya manabii wake imo ndani yake,
So it says there is a conspiracy of her prophets in the midst thereof, like a roaring lion raveling the prey.
kama simba angurumaye akilalua mawindo. Maana yake nini hapa?
What does it mean here?
Nabii anayechukua mtu ili afanye muujiza feki
If a prophet takes a person so that he can perform a fake miracle,
analalua maisha ya watu,
he tears the lives of people
kwa sababu wana imani,
because they have faith.
wananyosha mikono, kumbe wananyosha kwa nyoka, nenda kuwawekea sumu.
They lift their hands without knowing that they are lifting it to a serpent who is going to poison them.
So hivi vitu vimefanya kanisa lisiwe na nguvu
So these things have made the church to be weak.
ya kusimamisha utawala unaotakiwa.
And the church does not have the strength to make a proper administration to stand.
So uponyaji unaanza kwanza kwenye nyumba ya Mungu.
So the healing starts first in the house of God.
Nyumba ya Mungu.
In the house of God.
Nasikia nguvu za Mungu zinashuka juu ya
I can feel the power of God descending upon me.
kila mtu asikie na kushare ujumbe huu, usichukulie mapoza. Mimi hata usiponisikiliza utanisikiliza kwa lazima.
Let everyone hear and share this message. Even if you do not listen to me, you'll be forced to listen to me.
Kwa sababu usiponisikiliza leo utasikia nilichokiongea leo, kesho kinaenda kutokea.
Because even if you did not listen to me today, you will hear what I say today happening tomorrow, says the Lord.
Asema Bwana. Mabritova yosotoshikaraporobot. Oh yes. Yes. Utuhurumie Bwana, utuhurumie.
Have mercy on us.
Utuhurumie Mwokozi.
Have mercy on us, Savior.
Oh yes, yes, yes.
Jesus.
Karumaida lo zororiato. Oh mayadia shetalo. So anasema
So he says,
fitina manabii wake imo ndani yake,
there is a conspiracy of her prophets in the midst thereof, like a roaring lion,
kama simba aungurumaye akilalua mawindo.
ravening the prey.
Wamekula roho za watu.
They have devoured souls.
Ili neno ni gumu sana.
This is a very, very difficult word.
Wamekula roho za watu.
They have devoured souls.
Una kodi mtu akafanye maigizo ya kwamba amefanyiwa muujiza, ameponywa.
You hire a person to act that he has been healed.
Ni kudhihaki msalaba wa Yesu,
This is mocking the cross of Jesus.
kwamba Yesu alichokifanya hakiwezi kufanyika mpaka kiigizwe.
That whatever Jesus did cannot be done unless acted or cheated.
Hiyo ni nini?
What is that?
Anauliza Bwana.
God is asking, what is that?
Hiyo ni nini?
What is that?
Hiyo ni nini? Hata mkikusanya fedha
What is that even if you collect money?
itawasaidia nini?
How will the money help you?
Kwa sababu kabla ya hukumu ya mwisho ya wewe kufa unayefanya hivi vitu,
Because before the end of the judgment of your death, you who is doing that,
nimepewa kinywa cha kuwa expose, kuwadhihirisha wote wanaofanya hivyo
I'm given the mouth to expose all those who do this
na kuharibu wote na misingi yao.
and to destroy all in their evil foundations.
Sasa nimepewa mamlaka
Now I'm given authority
ya kwamba mambo haya kuanzia sasa
that these things from now
yatapata hukumu
will be judged,
na yatapata adhabu kali,
and there is going to be a severe punishment.
na Mungu atamuinua mtawala wa ajabu
And God will lift up a mighty ruler
kwa ajili ya utukufu wa mwisho,
because of the last glory.
kwa ajili ya utukufu wa mwisho.
Because of the last glory,
Nguvu nyingi za Mungu zitazidi nguvu za matapeli,
very mighty power of God will be above, will surpass the powers of those who cheat,
zitazidi nguvu za waigizaji.
will surpass the powers of those scammers and actors.
Hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani.
They have taken the treasure and precious things.
Sasa ona hapo, mali nyingi za watu zimechukuliwa kwa miujiza ya uongo.
Many people's wealth have been taken through false miracles.
Kama chupi ya upako inauzwa milioni 3,
If the anointed panty or underwear is sold for 3 million,
na mtu anatoa, kumbe aliyekuwa anafanya huduma hata hana upako, ameigiza hata miujiza mingine aliyoifanya.
and somebody can give such amount of money without knowing that the one who gave that order did not even connect to God.
Ndio anasema wamekula roho za watu.
And he says they have devoured people's souls.
Sasa hao watu kinachotokea ni kwamba wanakata tamaa na kurudi majumbani
And what happens for these people is that they give up and go back home
na kumpinga kila anayeinuliwa, hata kama ni mtumishi wa kweli,
and start refusing and fighting all those who rise, even if they are true servants of God,
na kulichafua jina la Mungu. Ni kama wote wanaoinuliwa kufanya kazi katika utume na unabii, katika miujiza na uponyaji.
and start abusing the name of God and those who are lifted in prophetic and in miracles and healing.